Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakukaribisha katika mafundisho ya ufahamu ya kujenga imani yako thabiti. Kwa ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Na kwa ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninataka tutafakari kwa pamoja ujumbe huu. Sina maana mbaya, lakini ni maana ya kuleta ufahamu juu ya dunia tunayoenenda nayo. Haleluya. Somo langu lina kichwa kinachosema ijue dunia yenye Wakristo na Waislamu feki ambao wamezaliwa kiimani na viongozi wa kiimani feki. Feki huzaa feki. Haijawahi kutokea feki ikazaa nzuri. Feki inazaa feki na mbovu haizai kabisa. Ikiwa wewe ni uzao wa feki ama ulikusudiwa kuzaliwa na mbovu, ajua wazi kwamba hautapata matunda yoyote. Nataka turejee kwenye kanuni za msingi za uumbaji. Mungu alipoumba dunia, aliumba katika misingi ya mbegu. Alizungumza habari ya mbegu njema na mbegu mbaya. Mbegu mbaya haiwezi kuzaa mazao mazuri. Hii ni lazima tukubali ukweli, japokuwa ukweli huu ni mchungu. Dunia hii tunayoishi leo, japo watu wanafanya shughuli za kidini wakiingia misikitini na wengine wakiingia makanisani, lakini kiuchunguzi ni asilimia chache sana ya watu ambao wako halisi, japokuwa wanaokwenda misikitini na makanisani ni wengi. Biblia inasema njia iendayo uzimani imesonga, tena ni nyembamba, wanaoiona ni wachache. Na huu ni ukweli ambao leo unaishi katika dunia tunayoishi. Ukweli ni kwamba feki imetawala. Vurugu tunazoziona, machafuko tunayoyaona, migogoro tunayoiona ni kwa sababu wanaoishi, hata kama tunajiita tuna imani, asilimia kubwa ni feki. Ni feki. Dunia imejaa Wakristo na Waislamu feki kwa sababu wamezaliwa na mbegu feki. Swala hili sio la bahati mbaya, bali ni matokeo ya kuvunjika kwa utaratibu wa kiroho ambao ulianza tangu katika bustani ya Eden. Katika Mwanzo 3 ile sura mstari wa 6 inafichua siri ya mgogoro huu. Macho ya Hawa na masikio ya Hawa yalikosa kuchuja ukweli na kukubali uongo kuwa ukweli, wakaacha sheria halisi na sahihi waliopewa na Mungu wao. Kwa hiyo masikio yao, macho yao yalikuwa mlango wa kupitisha sumu ya uzushi iliyozalisha kiburi na kumwacha Mungu, hali ambayo imezalisha viongozi feki tangu wakati ule. Tangu wakati huo dunia hii imepata hasara ya kuwa na watu wengi feki, hata kama walio wengi wanajiita wana imani. Katika imani leo viongozi wetu wa kiimani nao macho yao na masikio yamesababisha waache ukweli na kuanza kuishi uongo ambao unasababisha ufeki katika imani tunazoziamini leo. Lakini swali kuu linabaki, kwa nini viongozi wetu au viongozi wako wanakufanya wewe uishi maisha haya ya kudanganyika? Na wengi tumedanganyika, wengi tumefuata uongo na tukaacha ukweli. Lakini jibu linaweza tu likapatikana katika jinsi gani tamaa zetu za nje tunavyoweza kuzidhibiti na tukafanya yaliyo ya ndani ili kuepuka kuzaa ufeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Sulemani Mtu mwenye hekima sana aliyewahi kuishi huku duniani, katika kitabu chake cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 4 alisema maneno yenye hekima sana ambayo watu wengi hatuyaelewi. Alisema, kizazi huenda na kizazi huja, nayo dunia hudumu milele. Hii ilikuwa na maana hii. Alitaka watu wafahamu ya kwamba maisha ya viumbe huku duniani ni ya muda mfupi sana, lakini dunia inabaki ikiendelea. Na ili kufanya dunia iendelee katika mfumo ule ule, Mungu alitengeneza msingi imara unaoitwa mbegu. Mbegu kazi yake ni kipitishio cha urithi kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Zile tabia za mbegu ya asili utakapoipanda katika ardhi, katika nchi hiyo, mbegu ya asili itakapoota itazaa matunda halisi. Na maana yake ni nini? Kile kizazi kitaendelea kutunzika na kuendeleza sifa zile zile njema. Lakini leo sayansi imebadilisha vitu vingi sana. Kumekuwa na crossbreeding, kuna hybrid nyingi ambazo zinatengenezwa, ambazo zinazalisha kitu ambacho sio halisi kilichoumbwa na Mungu. Ni kitu ambacho kimekuwa na mchanganyiko, uongo kidogo na ukweli kidogo. Hayo mazingira ya kisayansi ndiyo ambayo leo yameingia mpaka katika imani zetu za Kikristo na za Kiislamu na kusababisha ufeki mwingi leo, ambao sina mashaka kupitia ufeki huo ninaamini Wakristo hawatakwenda mbinguni kama neno linavyowaelekeza, na Waislamu hawataenda akhera kama vile Korani inavyoelekeza. Nataka unielewe ndugu yangu, kitu chochote feki hakiwezi kuleta kitu halisi. Feki ni feki tu, hata kama utakipamba kwa namna gani, hata kama utakifanya kionekane kina uzuri na kinavutia namna gani, lakini hakiwezi kubadilisha ukweli wa Mungu. Nataka uelewe, feki utabakia kuwa feki. Leo hii dunia imejawa na Wakristo feki wengi na Waislamu wengi feki, na kwa sababu hiyo ndio maana tunaona hata dunia imeharibika. Kila ufeki unapoingia katika dunia, machafuko, vita, magomvi, kutokuelewana vinaongezeka na kuzaa mambo mengi. Ni kwa sababu ya ufeki. Na kwa bahati mbaya sana, hata wale ambao waliaminiwa kwamba wanaweza kulithisha watu vitu vizuri, na wao waliingia kwenye uharibifu wa Hawa, na wao wakawa feki. Tamaa za macho, tamaa za mali na vitu mbalimbali, wakasababisha kuingiza mafundisho feki katikati ya imani tunazoziamini leo. Na kwa sababu hiyo kilichozaliwa na chenyewe kikawa feki. Na huko mbinguni Mungu anasikitika. Kusudi langu la kuleta fundisho hili ni ili kila mmoja ajitathmini kupitia maandiko. Korani kwa Waislamu, Biblia, Korani tukufu kwa Waislamu na Biblia takatifu kwa Wakristo. Hicho ndicho kipimo sahihi kinachokujulisha wewe uko katika ufeki ama uko katika uhalisia. Nasema haya maneno kwa uchungu mzito. Dunia iliyoumbwa kwa sura na uzuri mzuri leo imegeuka kuwa kaburi. Daudi anasema maneno haya, haleluya, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Dunia hii inaonekana kama bonde ambalo limefunikwa na kivuli cha mauti. Unapokanyaga pasipo usahihi utatumbukia, na watu wengi wametumbukia katika shimo hilo la uharibifu, sio Waislamu, sio Wakristo. Mungu alipotaka kuisimamisha hii dunia, aliruhusu hizi dini ziweze kuwa sababu na kielekezo sahihi cha kuwapeleka watu kwenye ukweli wake Mwenyezi Mungu. Lakini ufeki umeharibu kabisa dunia. Dunia sasa limekuwa ni bonde la mauti, kila kinachozaliwa kinaelekea kufa. Mtumishi wa Mungu na ndugu yangu, popote ulipo, naomba mafundisho haya yatakayokuja kwa mtiririko wa episode. Unifuatilie, kwa maana nataka nikupitishe nini Biblia inasema na nini Korani inasema juu ya mtu sahihi ambaye hata Mungu anajivunia kule mbinguni, hata Yesu atajivunia kule mbinguni, hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule akhera aliko atajivunia. Lakini katika huu feki tunaoenenda, haijalishi nitavaa majoho makubwa, nitavaa skola, nitavaa nini, nitavaa kofia nzuri, kanzu nzuri ya hariri na kofia iliyotaraziwa vizuri, lakini maisha yangu kama yana ufeki, hayo mambo ni kujilisha upepo. Anasema mtumishi wa Mungu Solomoni, ni kujilisha upepo. Dini badala ya kuwaongeza watu katika njia sahihi, imewaingiza katika utapeli na uongo mkubwa, na hata kizazi kinachoishi duniani leo kiko katika ufeki usioelezeka. Ni shauri langu kwako unisikilize vizuri, kwa maana Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Mungu anapotaka kubadilisha maisha ya mtu, sawasawa na kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 20, anasema hulituma neno lake kuponya na kuwatoa watu katika maangamizi yao. Dunia imekwisha ingia kwenye maangamizi. Njia sahihi ya kutoka kwenye hayo maangamizi ni kulisikiliza kwa usahihi wote, kulitii na kuliamini, hata kama hilo neno linaonekana linaumiza ama linavunja maslahi yako, lakini ikiwa ni neno lililotamkwa na Mungu kupitia wajumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupitia Korani na hadithi pamoja na Biblia takatifu kwa Yesu Kristo, huo ndio ukweli halisi unaokutembeza kwenye mwelekeo sahihi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikukumbushe jambo hili. Nakumbuka kule kijijini kwetu nilipokuwa mtoto mdogo, kijiji au familia ziliishi kama jamii moja, jamii yenye upendo ambayo mambo yote waliyaishi kwa pamoja, na siku zote walikuwa wakiendelea kutembea katika haki, na hata kama kulitokea mambo ambayo sio mazuri, walishirikiana katika kuyafanya yawe katika mtiririko sahihi. Haleluya! Naomba unisikilize vizuri, kisa hichi kitakusaidia katika somo letu tunaloendelea nalo. Kwa hiyo hata kama mtoto angekosea, familia nzima ilihusika katika kuhakikisha kwamba mtoto huyo anaendeshwa katika na kuadibishwa na jamii nzima. Ingawa pia katika zamani hizo kulikuwepo na watoto feki lakini hawakuwa wengi sana kama hivi ambavyo leo mafeki wamejaa kibao. Nakumbuka siku moja, ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda niseme tu kwamba mimi nimezaliwa na wazazi ambao walikuwa wana tofauti ya dini. Baba yangu Andrea Mbura Kitua alikuwa Mkristo na mama yangu Ashura bint Hamis Salumu Mdomdo alikuwa Muislamu. Mimi ndipo nilipozaliwa hapo. Siku moja usiku, na kule maeneo ya Tabora nilikoishi, jamii ya Waislamu ilikuwa ni wengi kuliko ni Wakristo, na hasa katika eneo tulilokuwa tunakaa. Kwa hiyo siku moja usiku mimi nilitoroka nyumbani, nikawafuata rafiki zangu nyumbani kwao ambao tulikuwa tunasoma pamoja na tukicheza pamoja na kufanya mambo pamoja. Wao walikuwa wanasoma kwenye madrasa moja hivi, na mimi siku moja moja nilikuwa nakwenda kwenye hiyo madrasa nikijifundisha na mimi alifu bete na kadhalika. Maisha yaliendelea hivyo. Kwa hiyo siku hiyo nilipotoroka, tulikuwa tumekusudia tuende tukapige daku usiku. Na naomba kwanza kabla ya kuendelea mbele, kwa Wakristo hawajui kwa usahihi daku ni nini. Daku ni chakula maalum ambacho kinaliwa na Waislamu wenye nia ya kufunga siku inayofuata. Chakula hichi kinaliwa kuanzia saa 5 usiku hivi mpaka usiku wa manane, kabla ya pwani hakuja kuwa kwekundu, yani kabla ya alfajiri ya siku inayofuata. Hivyo kupiga daku ni aina fulani ya nyimbo za sifa za kumtukuza na kumsifu Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tulipokuwa tukienda kupiga, tulikuwa tunapiga kwa mtindo wa kaswida. Hii kaswida ndiyo njia ambayo tulikuwa tunaitumia kupiga daku.
Kasida ni nini? Kasida ni aina fulani ya ushairi au nyimbo au sanaa ya matamshi yenye mada za dini ya Kiislamu zenye kumsifu Mtume na Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na ustadi wa uimbaji, lazima inahitajika sauti ya mtu anayejua kupamba vizuri na kuyanena maneno mazuri ya Korani. Yaani kunakuwa na ile wanaita vocal arrangement. Na matumizi, wanatumia matari, midundo ya asili, ngoma zile, pamoja na sauti za binadamu ambazo kwa mitindo ya huko duniani inaitwa acapella. Yaani anaimba mtu kwa mdundo, mdomo wake ule anaugeuza unakuwa kama dufu. Yaani kuleta ile vinjonjo na radha ya hiyo kaswida. Na wengine walikuwa wanaimba kwa mfano ya midundo ya nani, lakini walikuwa wanatumia matari, madufu, ngoma na msondo na kayamba na filimbi na zumeri. Kwa hiyo kupiga daku kunamaanisha kuwaamsha watu tayari kwa ajili ya kunywa au kula usiku kama maandalizi ya kufunga swaumu au saumu siku ile inayofuata. Kwa hiyo kulikuwa kuna kijana mmoja mahiri kwa ajili ya kuimbisha nyimbo za daku. Tulipofika hapo katika moja ya nyimbo kwenye nyumba moja tuliimba nyimbo mbili. Nyimbo ya kwanza tuliimba ni yeye, ni yeye kipenzi cha Mola, kazaliwa Maka, katafu Madina. Kwa hiyo tunaitikia kwa raha kabisa, tunaimba hapo. Na wimbo mwingine ulioleta manjonjo yetu sasa ndio uliotusababishia vurugu. Tuliimba hivi: Amina binti Hamisi, mtoto wa Kiislamu, maziwa yamesimama kama vikombe vya simu, nilitaka kuyashika na muogopa Shabani. Basi tukaimba hivyo. Sasa kwenye hiyo nyumba, yule mama wa ile nyumba akatoka kwa hasira akisema, maziwa, maziwa, maziwa ya mama zenu. Sasa kwa bahati mbaya waimbaji wa hayo mambo walikuwa wanafahamika. Kwa hiyo akasema, kesho ninawapeleka kwa ustadhi wenu pamoja ni washtaki kwa mama zenu, mnaimba nyimbo za matusi, mnanitukana. Basi sisi tukafikiri masihara vile, lakini kesho kulipokucha, kwa sababu mimi sikuwa niko mbele mbele sana, lakini mimi nilikuwa napiga dufu na ile natikisa zile vile visoda. Ilikuwa hatari kweli. Tukashtakiwa, ustazi akawabana wale vijana, wakanitaja na mimi, wakaitwa wazazi wetu, wakaambiwa hiyo ishu, tukapata mkongoto wa kueleweka. Tuliadhibiwa karibu na wazee wote wa kijiji kile, na yule mama wazazi wetu walimuomba sana samahani. Na huu ndio ulikuwa namna gani ya kurithisha kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo naikumbuka hiyo siku sana na sitaisahau. Na tukawa tumeadibishwa na hatukurudia tena. Lakini nataka niseme kwamba hivyo ndivyo jamii ilivyorithisha tabia njema kutoka kizazi hata kizazi, na walikuwa wanashikamana katika kutunza nidhamu ya watoto husika. Nimeamua kukumbushia haya kwa mtazamo yangu ili kujenga msingi wa Ukristo na Uislamu uliopotea na kuondoa feki ambayo imejaa kwa kiwango kikubwa leo duniani. Chanzo cha kuwepo Uislamu bandia na Ukristo bandia ni kwa sababu ya wachungaji feki, mapadri feki, maaskofu feki, manabii feki, mitume feki, mashekh feki, maimamu feki, maustadhi feki, masharifu feki, mawali feki. Feki siku zote inazaa feki. Kwa hiyo utangulizi huu ni lengo lake kubwa ni kuandaa moyo wako, kukujuza kuhusu imani feki iliyopandikizwa ndani ya jamii ya Wakristo na Waislamu. Na kwa sababu kumekuwepo na ufeki mkubwa, hata wale hakuna wazee ambao wanaweza wakakaa wakawaonya hawa viongozi wa kidini ili kuwaondoa katika imani potofu walio nayo ambayo imesababisha vurugu katika dunia na kuwa chanzo cha mabaya kabisa huku duniani. Hakuna wa kuwaonya kwa sababu hawana ukoo hawa Hawa ni majanana tu, haya ni majutu yaliyonyanyuka tu pup, yakajua kidogo Korani, yakajua kidogo Biblia, yakatoka nayo kwa maslahi yao, sio kwa maslahi ya Mwenyezi Mungu pamoja na mitume wake. Kwa hiyo maandiko ya vitabu vya dini kama vile Biblia na Korani yanatupa mwelekeo wa mafundisho sahihi na msingi wa mwongozo wa imani sahihi. Maandiko ndio yanayotusaidia kupata mwongozo wa maana wa maisha ili tuyafuate na kuyaamini, ili tuweze kuishi maisha sahihi yaliyokusudiwa na Mungu, yanayoleta mwelekeo sahihi, maadili mema, yanayoweza kutoa faraja, yanayotupa tumaini thabiti ya kuiona mbingu na akhera sawasawa na imani zetu kwa uthabiti wa imani, na zaidi sana kuimarisha uhusiano wetu sisi na Mwenyezi Mungu. Ni wakati wako wa kujichunguza. Nimekupa leo huu utangulizi ili kujenga imani yako. Nataka nitakuja kuanzia kipindi kijacho, nitazama kwa kina hatua kwa hatua mpaka unielewe, na nitatumia sana maandiko ya Korani na nitatumia sana maandiko ya Biblia ili kukupa changamoto ya kujitathmini binafsi. Wewe ni Mkristo feki au Muislamu feki, ili uweze kuishi maisha. Haleluya! Bwana katika Biblia anasema, najua, haleluya, ulipo ndipo kiti cha shetani kilipo. Maisha ya watu wengi wanaweza wakafikiri wanaenda kanisani au misikitini, kumbe wanaenda kwenye kiti cha shetani na shetani amewakalia. Ndivyo maneno yanavyosema kwenye kitabu cha Ufunuo. Najua hapo uketipo ndipo kwenye kiti cha shetani kilipo na shetani amekukalia. Ukiwa umekaliwa na shetani, lazima ufeki utakuwepo. Mama yetu Hawa na Adamu walipokaa kwenye target ya shetani, macho yao na masikio yao yakaingiza vitu visivyo sahihi, wakaikana imani ya kweli, wakaanguka. Mungu akubariki sana. Ninakupenda na ninakuheshimu sana. Ukae umebarikiwa. Waambie wengine kuna mafundisho mazuri yanayopaswa kufuatilia. Kumbuka, hii ni hekima tu ambayo Mungu anaiachilia kwa wakati huu kwa watu wote. Sio kipindi cha kuangalia dini tulizo nazo na nafasi zetu katika dini. Ni kipindi cha kuangalia Mwenyezi Mungu anasema nini kwenye vitabu vyake, Korani pamoja na tukufu na Korani na Biblia takatifu. Mungu akubariki sana. Baki umebarikiwa. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kulike. Ukae umebarikiwa. Amen.